Good morning. Good morning once. Salimia mwenzako mwambie Happy Easter. Haya, kusalimia kuambia hivyo tena. Now, as we gather here, big number, still many others on the way, others inconvenienced because of the rains, which is a blessing, as you have said. We must rejoice in being young. And you must aspire for greatness. You must dream big dreams and then pray that those dreams be realized. In the gospel, we have heard about Andrew, one of the Peter. When there was when 200 and I would not buy enough bread for each one of those. Then Andrew says, there's a boy here who has 5 barley loaves and 2 fish. But what are they among so many? The beauty is when Jesus comes in, even what is little becomes more. Then what is impossible becomes possible. And we must never give up, because I don't have this. Who am I? What can I do? I am very young. I cannot make any contribution in our family, in our church, in our society. Think beyond yourself. Think beyond your family. Think even beyond Kitui County. Think even beyond Kenya. Think globally. And place yourself there and ask God to make it happen. With the Holy Spirit, nothing is impossible. These people thought they were many, they were fed until food remained. Then Jesus again, who doesn't want wastage, which I'm also going to talk about, he says, gather up the fragments left over, that nothing may be lost, that nothing may be lost. That's part of the thing that I want us to talk about today, because looking at you in these big numbers and growing up, you are like one, and then you are divided to be great. We duplicate you, we multiply you, you become thousands. 5 loaves, 2 fish, feeding 5,000 people. May each one of you one day be able, alone, to feed 1,000 people, 10,000 people, that you can rule Kitui and make everybody happy because you are a leader when your time comes. That you can also lead our country and make everybody happy. So just one person, like one loaf of bread, feeding many people. I want to pray that you become great, though you are small, though you are young. And my fear is someone among us who may choose to waste herself or himself. We must gather them and help them not to be destroyed, not to ruin themselves, not to be ruined by others. And above all, as you see there, don't be the one to ruin others. And we must make very tough choices as we walk. As we walk, you must make very tough choices. What do you want to become? How will you become? And there is always the temptation to give up in life, even to walk to Kitui town. Maybe those who come from Mutune, come from Munya. Then we are walking, we get to see Ongila. Hey, at that roundabout, you say, goodbye, I'm tired, let me go home. You turn towards Matinyani.
You turn towards Kabati because you feel you can't make it. Who told you you can't make it? Each one of us here can make it. Each one of us here should make it, so that you all make it and you believe you can do it. If there is greatness in you, and indeed there is, let it come out today. Let's start planting that seed of greatness in you and develop it. As it has rained and crops are looking great, may you look like a plant planted by God Himself, which has been watered and is flourishing, and bring glory to many. Look critically at the things that will want you to become ruined. Uangalie kwa makini nini kinachoweza kufanya ndoto yako isitimie. Kujiuzulu, unasoma unazikamati vizuri, unaona wacha niachane na shule, sijui nifanye namna gani. Tuilitu, unaona umeanza kupata matiti, unaweza kuolewa. Wakati bado. Wakati bado. There is a lot of time. There is a lot of time. Don't let that become your problem. You are very beautiful. Everybody is looking at you. Hey, how beautiful you are. How wonderful you are. Hey, all these. Then beauty becomes a problem. I wish even you are ugly. Ndio usisumbue na hiyo maneno. Hello? Yes, yes. You look at that young man, uko na muscle, uko na base, uko na kila kitu. Unaanza kwenda mjengo. Unasema unaweza hata ku ride motorbike, sijui nini na mambo kama hayo. Unaacha shule, ati ni ya nini, and I can get money by ferrying people kwa boda boda. Kwa nini unakwama kwa boda boda? Kwa nini usisome? Hata ukiwa na driver wako, ukiwa na gari, na siku moja ukiwa na chopa. Hello? Think bigger than where you are. Dream bigger and make it happen. And I don't want any of you wasted. And these were the challenges, and I have to pray for this because there are forces which are fighting to get you ruined, to get you ruined. And these things have been spoken. We'll be looking at some of them. Nimesema beauty can destroy you. Beauty can destroy you. Talent can destroy you. You are the best singer, you are the best everything. You feel you are everything. Then without realizing, greatness destroys you. You say no. What God has given you is for others. And when you are great, not just for yourself, make others great. If in your village you be the richest, let that trickle down to other people. Na kama tulisoma na wewe na umeendelea, wacha mimi nionje hiyo kuendelea yako. Kwani ya nini? Unaendelea ili utudharau? Hapana. Wacha nikupate kwa njia ukiwa na gari, usimame niingie, nionje gari. Niseme kweli nilikuwa na classmate wa nguvu. Ulikuwa na classmate wa nguvu. Na wewe sasa wewe ndio huyo classmate pia huyo wa nguvu. And what you think cannot happen, let it happen with God's grace. That's my prayer today. And on behalf of the church, the whole church, the Catholic Church, we stand with the youth. We stand with the youth. One time, sitawaambia nilikuwa ni nani, but ilikuwa ni wakati wa kura. And I was overseas. So nikauliza my mom, wewe uko na unaenda kupiga kura? Ndio. Unapigia nani fulani? Nikamwambia huyo sioni akitoboa. Akaniambia aje, huyo ataanguka. Kaambia nitaanguka na yeye. Huyo fulani anaanguka. Jibu, taanguka na yeye. Sasa sisi kama kanisa tunasimama na ninyi na hatutaanguka na ninyi. Nasema unasema anguka nayo. Sisi tunasimama na ninyi. Na mkianguka tunawainua tuweze kutembea na ninyi. Na nawaletea salamu nyingi kutoka kwa maaskofu wa Kenya na kutoka kwa Nunzio. Unajua Nunzio? Yes. Batman Mege. Tulikuwa na yeye. Tulikuwa na mkutano wiki hii kule Nairobi. Na mkutano inaisha leo. Mimi ndio huku kichwa ngumu, nimekuja huku. Nimetoroka mkutano ya maaskofu. Kwa nini?
Kwa nini nimetoroka? Kwa sababu ya nani? Ya nani? Yes, kwa sababu nawapenda. Na tunawapenda. Na si kidogo, tunawapenda sana. Mnapendeka? Mnapendeza? Mnapendwa? Mnasikia upendo yetu? Hebu sikie ikiingia ndani yako. Upendo ya maaskofu kwa wanarika. Iingie, uisikie na penya huko kila mahali, upendo, upendo, upendo. We really love you. Tell your brother, your sister, the bishops love you. Zaidi ya vile umependwa na huyo anakupenda. Yeah? Yes, we are with you as boys, as girls. Priests, brothers, sisters, the church wants to stand with the young people. We must walk with the young people, even their difficulties. And one of the challenges we want to face is that there should be no youth who leaves the church because the church doesn't seem to care about them. We care about you individually, not even collectively. Wewe mwenyewe, kanisa inakupenda na askofu anakupenda. Wewe mwenyewe, hebu jipige, jishike kifua useme askofu ananipenda. Na wewe nje? Wewe niambie sasa, mimi nakupenda na wewe unanipenda ama unanichukia? Kweli huko nyuma askofu anawapenda na ninyi kiasi gani? Hebu nionyeshe kwa mkono kiasi. Aka kadogo hivi, kubwa kidogo, panua tuone ni kiasi gani. Wengine wamepanua yote. Good, great love to the church and from the church. And we must journey with you at all times. But please stick with the church. Don't be the one who is getting wasted. Nimewambia samaki na mkate ikatoshea watu wengi. Wewe ndio kama hiyo samaki. Unaongezeka, unashibisha watu wengi. Greatness, greatness. Don't think you are too small to make a difference. Don't think you are too small to make a difference. And the time to start is now. The time to start is now. Mukamba ya kila chuma zi na miwe yacho. Wengine hawaelewi Kikamba. Even na shirabu inatokanga chini na miiba yake. Na wewe, are you showing leadership even now? When I see the hour hapa machaplains, when the leaders, nimeona wengine wakiwa wadogo wadogo, mkiwa college, now you are working, but you are still there. So to me the seed is there. Yes, wakuone. Huyu kijana mnamjua? Sasa karibu akuwe mzee. Yes, I have seen them young, growing up. He's still young, but still in the church. And I challenge the youth as the altar boys. Unakuta boy ndiye anabeba chetezo, incense, today. Kama ule amebeba. But in years to come, unakuta ndiye ameshika sigara. Hata ile ingine ndume. Unajua kuna sigara na ingine ndume. Ile ngumu zaidi. Anavuta, unaona kama ni incense. Anajaza nyumba yote na smoke. Unashangaa kweli huyu ndiye alikuwa anashika incense. Ukimuuliza anakuambia hata mimi niko afadhali. Kwa nini? Angalia yule alikuwa anachukua beba wine na maji. Unamchekelea kwa nini? Ako wapi sasa? Ako kwa mtaro. Ako kwa mtaro. Badala sasa abebe wine na maji ya misa, hata haendi hiyo misa. Hata haendi misa na mambo yake yameharibika. I said I don't want any wastage in any of you. Wewe rudia useme, I'm not going to be wasted. Ai, shetani anafurahia ukisema hivyo because anajua you are not serious. Sema with seriousness.
I am not going to be wasted. Huko nyuma tusikie hata huko nje. I am not going to be wasted. I will not let anyone waste me. Tuseme hiyo. There is greatness in me. I want to nurture it, guided by the Holy Spirit. There is hope in me. Then unaambia mwenzako, watch this space. Yeah. What does that mean? Akuangalie na watch vile mambo yatakuwa. The greatness that is in you. The great things that you are going to do. And how you are going to transform your society. You know, it's good, and it's good to repeat to you because you are many. I've told you many stories about young boys, young girls, motivate them like you, do something great. Kamzia nikaambia kakiwa form 2, acha kukimbizana na tumwana, hakuna mahali tumwana tunaenda, wachana nao watakukimbiza, wewe fanya ya kusoma. Alafu siku moja uta point out at chicken ama goat ile mnakula wa sikukuu na kifunguo ya gari. And it happened. It happened. To me, was it 2 years ago, the newest baby in the world. Kumbe ni gari ile amenunua. So nikaambia wazazi wengine na watoto wengine kama ninyi, on Holy Saturday, I think. Kumbe mimi nimewambia hivyo, mama amekuja kuniambia, Bishop, uliambia watoto, mtoto wangu ameninunulia gari. Ijapokuwa ni ya miguu tatu. Unajua gari ya miguu tatu? Tuktuk. Kama mtoto kamenunulia mzazi tuktuk pamoja na mtu wa kuendesha, na akamwambia hii ni yako, itakuletea income. The mother was so happy. Anakuja kuniambia. No, that was on Holy Thursday. Holy Saturday nilipowaambia tena the same story ya huyu mwingine, naye anakuja kwangu ananiambia, no, Sunday, Easter Sunday. Akaniambia ulisema tena jana, nikaona kama ni mimi yangu imekuwa hapa nje, tumeletwa na kijana yangu, mimi na mzee na ango ya kijana, tumebebwa kistarehe kistarehe because of young ones. That is the story of a mother, two mothers telling me what has happened in their lives. What will your mother tell me in years to come? Hello? Huyo ni mama ya mtoto kama wewe. Mtoto alisikia na akaenda kutimiza. Na wewe mama yako ama baba ataniambia aje? Mwingine na ni wa Mulutu Parish. Wangapi wa Mulutu? Mikono juu. This is a father from Mulutu Parish some years ago. Nikamuuliza mnaendelea aje? Fulani anaendelea aje? Ni kama mimi sasa ni kama baba ya Father Mwandi. Kama tuseme ni Father Mwandi ndiye mtoto yake ni Father Edward. Kama tuseme no, wacha tuseme Father Kimanga. Father Kimanga ndiye mtoto ya nani? Ya Father Mwandi. Sasa nauliza Father Mwandi, mnajua Father Mwandi ninyi? Au simame tumuone. Simumuite baba. Haya, sasa Father Kimanga na wewe simama. Simumuite mwana. Haya, sasa huyo ndiye mwana ya Father Mwandi. Nauliza Father Mwandi, mtoto wako Charles yako namna gani? Mwanaume akaanza kulia. Wale wanaume mko hapa kwa jumba, hebu mulie sasa. Mnangoja nini? Simulie. Hii analia. Namuuliza kwa nini? Ilikuwa Jumapili. Akaniambia, Father, hii mtoto yangu hii, si useme hivyo sasa wewe. Ingekuwa ng'ombe kesho ningeipeleka Kalundu ama Kabati, na ile bei ninapewa nachukua, nikana mbume musi. Yaani mtoto ni wako, lakini angekuwa ng'ombe ama mbuzi ungefanya nini? Ungeuza yeye. Are you like that? Hello? Hebu uliza mwenzako kama ako like that. Si umuulize hata ninyi. Hata makasisi hapa wanaulizana madikon, are you like that? Imagine Sila.
Kama angekuwa mbuzi. Nasema Monday napeleka yeye wapi? Ndunu. Isele. Tukupeleke wapi? Anasema hapana. This looks simple but it's serious. The pride we have in you, let that not be destroyed. Na usiachilie mtu yeyote akuchanganye, akuharibu, ndio ndoto isitimie. So as we walk, you have to look into yourself, make a discernment, decide what you want to do, and focus on your own self-greatness, because it is possible. Na ukiona mtu anapotoka, mrudishe kwa line. Be like Gamaliel. Speak wisdom and attract others to Christ. Ndio mambo iendelee. Na usijihurumie sana. Hebu angalia mwenzako mwambie asijihurumie. Unakaa tu kama umemwagiwa maji baridi ya nini, sijui nini. I have said I can see greatness in you. This is what you want to tap. This is the growth that I want, and I know it is possible. So let's not waste that opportunity. And you know, wale mmewahi kukimbia long distance kama marathon. Tukisema tutoke hapa twende running mpaka Katangi, mpaka Katangi, kuna watu hawatafika kwa Bonza. Wengine wakivuka tu atichua, mtu anaanza kutafuta gari ya kumrudisha. We all start together, we may not finish together, but don't be that one who doesn't finish. Walk, run the whole race. And be consistent and get used to doing goodness. Get used to doing goodness. And it's good to speak the truth. Nimekuta wanarika wengine, Father Mandi alikuwa ametuambia tukija mapema kutakuwa na breakfast. Those of us who have come, na ufike huko ukuwe kama mimi siku moja. Imagine unafika unakuta breakfast iko na unasema hapana, wacha niende misa. I have not taken breakfast here and it is there for me. Hello? Wewe unataka unjapewa. Mimi napewa na sitaki. Wewe unataka kuongeza weight, mimi nataka kutoa, nataka kupunguza. Niko na appetite na niko na chakula. Wewe uko na appetite lakini sometimes hauna chakula. If you have good appetite today, I pray that you will still have appetite, but you will not be rushing for food in not very long time to come. Because God will be blessing you as He's blessing you to have all you want, to get all you need and move. Unaweza tembea leo kiatu yako ing'oke na hujui utafanya namna gani, unatembea mguu because it was your only pair. By wearing out your shoe today, pair of shoes today, one day utakuwa na so many pairs. Hata zikiibiwa na mfanyikazi wenu hautatambua. Hello? Can you imagine umeibiwa na mfanyikazi wako na hata hujui? Hata pesa unaweza kuwa na 100,000 umeweka mahali na hujui na hata unasahau, unakuja kuipata tu hapo. Na mwingine hapa akipoteza 10 bob anaitafuta na taa kama ile ya Biblia. Hello? Yes. You can lose hundreds of thousands and not bother because it is not a big thing to you. You know, one of the things I do ni kukata kucha. So I don't know how many nail cutters I have. Unaona nail cutter juu umeweka wapi? Na nataka kukata my nails. Should I spend the whole day looking for it? Ama nitumane ingine supermarket? Which is easier for me? Kutumana ingine. Baada nikuwe sasa natafuta moja, baada ya kuja huku ndio tuweze kutembea kwa pamoja. So I'm just telling you about the future which is coming, great future, when you not be bothered by what you have or what you don't have, but you must be a blessing to other people. Tuombee nchi yetu tuweze kusimama na kusonga mbele kwa pamoja. We complain a lot, but the youth have a duty to support their fellow youth and to stand strong. Na kama uko 18 years, 18 years, Between now and next year, I command you in the name of Jesus, tafuta kitambulisho. 18 years. Lazima utafute nini? Na baada ya hiyo utafute nini? Kadi. Niko kadi. Ukuwe na kadi. Then discern well, tuchague watu wazuri. Mtu anaweza kuacha shughuli zingine vile nimeacha meeting ya maaskofu ndio nije kwa ajili yenu. That I can journey with you. I was telling the college youth, acha nimalizie na hii so that you know how much I love you. Nilikuwa na watoto wa colleges hapa Kitui Town. Nikamwambia tukutane cathedral, tusome misa, na nikienda kwa sherehe nyingi huwa sometimes napewa kambuzi, napewa kondoo, nasalimiwa. Sasa why can't I also share with the youth? Nikawaita tukule chakula iko na chumvi. And they came. Are there some here? Si kama ulikuwa mtu ulikuwa na wewe Saturday, mkono juu. Kama wakuja, kumbe kwa hapa. Simusimame muonekane. Yule alikuwa amekuja, wewe simama, yes. Nakumbuka hata wewe na wengine wako huku ndani. Now, yes, mnaweza keti. There were more and more na wengine wako. But you see, I told them I'd been invited to Parkside Villa for dinner by the board of management ya St. Angelus. And there was very good food there and good drinks. Ninyi hapo ni maji, wali na hiyo tunyama hapo. But which was sweeter for me? Ya Parkside ama ya wanarika? Nilienda gani? Nilienda gani? Ya youth. Nilienda gani? Ya youth. Because you are greater than good food. Your company is better if we can journey with you and look into tomorrow for things to get better. I want to end at that as I thank you for coming together, na tukitembea kwa pamoja tutaanza safari yetu. Tumesema usichoke kwa barabara, useme nataka kutoka. Ukishindwa kabisa, bebwa na mwenzako. Hata kama amechoka ama akuvute, ndio tuweze kutembea kwa pamoja. Between you and me, nani anapaswa kutoroka mapema? Eh? Ay, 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 ay. Have you ever seen an old vehicle kwa barabara? Have you seen an old vehicle kwa barabara? Imeandikwa hapo nini hapo nyuma? Mzee? Mzee? Nani huyo anaitwa ni wewe? So, yule atatoroka kwa msafara ni nani? Ni wewe. Mzee ni nani? Ameana. Mimi ndio nimeandikwa hapa nyuma. Mzee? Sasa mimi ndio nimeandikwa hapo. Naambia nani? So Mungu atubariki, awe nasi, tutembee kwa pamoja. Nashukuru makasisi, deacons coming in big numbers so that we walk together, but let us not walk in vain. Isiwe kazi ya bure, itusaidie. Hata wale wako nyumbani wanatuombea, wale tuko hapa tutembee kwa pamoja. Sasa salimia mwenzako na mwambie the bishop loves you. Our bishops love us. Do you love each other? Upendo ya kweli. Salimia mwenzako na mwambie sitakuharibu. Mwambie na wewe. Sio mwambie na wewe. Haki na kuomba usinipotoshe. God bless you.
Basi tuweze kunyamaza na kutafakari hotuba ya Baba Askofu. Wale wanaongoza sala za waumini wajongee mbele. Valerini Joseph from Nguni Church ataongoza kuombea kanisa. Peter Monove from Mutuni Parish ataombea wanarika. Ron Mato Lydia David ataombea na George Wamuya ataombea the sick.
We bring our present petitions to God, thanking Him for His blessings upon us all. Almighty God and Father, we thank you for your goodness and blessings upon us. Praying for our dear brothers and sisters, may we all be filled with the Paschal joy. And now let us pray more earnestly to God that He will graciously listen to the prayers and supplications of His beloved Son may now be pleased to look upon us in our lowliness as we begin our youth walk. May God walk with us and journey with us as He walked with the disciples on their way to Emmaus. Lord.